Tulionayo katika Dira ya Dunia. Marekani na nchi kadhaa za Ulaya za ripoti ongezeko la juu zaidi la kila siku la maambukizi ya COVID tangu janga lianze. Askofu mkuu wa Johannesburg aongoza maombi ya mchana na kuweka maua nje ya makazi ya marehemu Askofu Mkuu Desmond Tutu huko Soweto, Afrika Kusini. Na katika makala maalum ya Dira hii leo tutaangazia siasa za Kenya miezi 8 tu kabla ya uchaguzi mkuu.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Askofu mkuu wa Johannesburg ameongoza maombi ya mchana na kuweka shada la maua nje ya makazi ya marehemu Askofu Mkuu Desmond Tutu huko Soweto. Baadaye hii leo ibada ya kukumbusha wa dini mbalimbali itafanyika kwa heshima ya Tutu mjini Cape Town. Hii ni sehemu ya wiki ya matukio ya ukumbusho nchini Afrika Kusini ya kuadhimisha maisha ya kiongozi huyo aliyepinga ubaguzi wa rangi aliyefariki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 90. Katika nia ya kuzuia kusambaa kwa COVID-19, kanisa la Anglikana nchini humo limehimiza huduma nyingi kufanyika mara moja ili kuzuia umati mkubwa wa watu kukusanyika kabla ya mazishi yatakayoandaliwa na serikali tarehe 1 Januari. Maelfu ya watu wamesimama kwenye foleni ndefu nje ya vituo vya treni na vituo vya mabasi katika mji mkuu wa India, New Delhi, baada ya mamlaka nchini humo kuweka kikomo cha asilimia 50 ya abiria kwenye usafiri wa umma kutokana na janga la korona. Katika baadhi ya maeneo watu walikuwa wengi kwenye foleni na inakadiriwa foleni mbalimbali kufika hadi kilomita 2. Serikali ya New Delhi imetangaza tahadhari ya siku ya Jumanne baada ya idadi ya maambukizi ya aina mpya ya kirusi cha korona Omicron kuongezeka mjini humo. Akizungumza na BBC, Profesa Srinath Reddy, rais wa wakfu wa afya ya umma nchini India huko New Delhi, anaelezea hali halisi ilivyo nchini humo.
We are now seeing a rise in cases, particularly being documented in large cities.
Sasa tunashuhudia ongezeko la idadi ya maambukizi ya korona hasa katika miji mikubwa.
70% increase in the cases in Mumbai, a 50% jump in cases in Delhi.
Kuna ongezeko la asilimia 70 huko Mumbai, 50 ni katika mji wa New Delhi.
We know that it's a very infectious variant, has entered India. So we are anticipating a rise, but at the moment there is no rush on hospitals.
Tunajua kuwa ni kirusi kinachosambaa kwa kasi, imeingia India, kwa hivyo tunatarajia idadi ya maambukizi kuongezeka, lakini kwa sasa hakuna kukimbilia hospitalini.
Most of the cases, we know that it's a very infectious variant, has entered India. So we are anticipating a rise, but at the moment there is no rush on hospitals.
Maambukizi mengi ambayo yameripotiwa yanasemekana kuwa na dalili ndogo tu, na kwa hivyo hiyo kidogo inatia moyo.
Most of the cases that have been infected are reported to be having only mild symptoms, and therefore that's the reassuring feature.
Saudi Arabia imerejesha uvaaji wa lazima wa barakoa na kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima katika maeneo yote nchini humo ili kuzuia kuenea kwa kirusi kipya cha korona cha Omicron. Wizara ya mambo ya ndani ya Saudia imesema hatua hizo mpya zitaanza kutekelezwa rasmi kuanzia kesho asubuhi. Kama ilivyo katika nchi zingine nyingi ulimwenguni, Saudi Arabia imerekodi ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona siku za hivi karibuni. Mamlaka nchini humo imechukua hatua kali za kukabiliana na janga la korona ili kudhibiti athari zake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Gordon Brown ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia haraka taifa la Afghanistan ili waweze kupata msaada wa kibinadamu unaohitajika katika taifa hilo. Hali hiyo inajiri baada ya Taliban kutoa madaraka nchini humo na uchumi wa taifa hilo kudorora kutokana na watu wengi kuhofia kwenda makazini kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa hilo. Akionya kwamba nchi za magharibi zinaingia katika janga kubwa la kibinadamu, Brown amesema kuwa huku watu milioni 23 wakikabiliwa na njaa, mkutano wa kimataifa wa ufadhili unapaswa kuitishwa mara moja ili kupata msaada wa dola bilioni 4.5 kuokoa maisha ya watu wa Afghanistan.
Britain actually is in a position to convene that conference.
Uingereza iko katika nafasi ya kuitisha mkutano huo.
4.5 billion now.
Tunahitaji kukusanya bilioni 4.5.
We spent 1,000 in the war in Afghanistan. That's what the Americans did.
Sasa tulitumia bilioni 1,000 kwenye vita vya Afghanistan.
4 billion is a very small fraction of that, and that is money to prevent starvation this winter, because that is what we are talking about, people starving.
Vizuri, Wamarekani walitumia bilioni 4, ni ndogo sana, na hizo pesa ni za kuzuia njaa msimu huu wa baridi, kwa sababu ndivyo tunavyozungumza juu ya watu kufa kwa njaa, utapiamlo unaonyemelea ardhi na magonjwa kwa kweli, kwani watu wananyimwa huduma inayofaa ya kiafya.
4 billion is a very small fraction of that, and that is money to prevent starvation this winter, because that is what we are talking about, people being starved to death, malnutrition stalking the land, and disease, of course, as people are denied proper health care.
Na hatimaye ni kwamba mwandishi wa Uganda Kakwenza Rukirabashaija aliyeshinda tuzo ya uandishi bora mwaka huu kwa waandishi wa kimataifa wenye ujasiri amekamata. Rukirabashaija aliandika kitabu cha The Greedy Barbarian kuhusu ufisadi wa hali ya juu katika nchi ya kufikirika. Wakili wake Orion Kiza amesema mwandishi huyo anazuiliwa katika kituo cha kijasusi cha polisi huko Bukoto, kitongoji cha Kampala, baada ya watu wenye silaha waliovalia mavazi ya kawaida kuvamia nyumba yake siku ya Jumanne na kumchukua. Kakwenza ambaye ni mkosoaji wa mara kwa mara Rais Yoweri Museveni alikamatwa mara mbili mwaka jana. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah akiwa studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zimeripoti ongezeko la juu zaidi la kila siku la maambukizi ya COVID tangu janga hilo lianze, huku Omicron ikienea kwa kasi kubwa. Zaidi ya visa vipya 400,000 vilirekodiwa nchini Marekani. Aidha, Ufaransa, Italia, Ugiriki, Ureno na Uingereza pia zimeripoti rekodi za juu za maambukizo ya kila siku. Shadrack Mwansasu na maelezo.
Uchunguzi unaonyesha kuwa Omicron ni laini kuliko kirusi kilichokuwa kikitawala hapo awali cha Delta, lakini hofu inasalia kwamba idadi kubwa ya kesi zinazotokana na Omicron yenye maambukizi mengi inaweza kuzidi zaidi. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba hatari ya homa inayosababishwa na Omicron kwa sasa ipo kwenye kiwango cha juu. Polandi ilirekodi vifo 794 vinavyohusiana na COVID, idadi kubwa zaidi katika wimbi lake la nne la janga hilo, na zaidi ya robo tatu ya waathiriwa hawajachanjwa. Nchini Marekani, kesi zilizorekodiwa na vituo vya nchini humo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC zilipanda hadi kufikia 441,278 ikiwa ni tarehe 27 mwezi Disemba, kwa idadi kubwa zaidi ya kesi za kila siku kuwahi kuripotiwa kwa shirika hilo. Mfuatiliaji wa data wa CDC amesema vyombo vya habari vya Amerika vinaripoti ongezeko la wastani siku 7 la maambukizo sasa liko katika kiwango cha juu zaidi tangu mwezi Januari mwaka 2021. Msemaji huyo wa CDC aliambia tovuti ya habari ya Politico kwamba takwimu za hivi punde za maambukizo zinaweza kukadiriwa kwa sababu ya kuchelewa kwa upimaji na kufungwa kwa vituo vya majaribio katika kipindi cha sikukuu za Krismasi, na kuongeza kuwa idadi ya kesi zitakuwa thabiti zaidi baada ya mwaka mpya. Shirika la Afya pia limetoa maonyo yake ya kusafiri kwa sehemu za Ulaya na kuongeza kuwa mataifa ya Malta, Moldova na Uswizi kwenye orodha ya nchi ambazo kusafiri kunaleta hatari kubwa ya kuambukizwa. Wasafiri wameombwa kuziepuka nchi hizi chini ya kigezo cha kiwango cha 4 cha CDC ikiwa itaripoti kesi zaidi ya 500 kwa kila watu wapatao 100,000. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza wa Marekani Amesh Adalja amesema kwamba Omicron inaweza kupata ulinzi na itatolewa na chanjo na kumwathiri mtu yoyote apendavyo. Amesh Adalja ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika kituo cha usalama cha afya cha Johns Hopkins.
Omicron is something that we are all susceptible to. The mutations that it has allow it to get around the protection afforded by vaccines and prior immunity, and that's going to allow it to basically infect anybody at will.
Omicron ni kitu ambacho sote tunaweza kukabiliwa nacho, mabadiliko ambayo yanairuhusu kupata kinga inayotolewa na chanjo na kinga ya hapo awali, na hiyo itaruhusu kumwambukiza mtu yeyote kwa hiari yake.
So we are going to see cases rise. The key is to keep this away from high-risk people who are not vaccinated.
Kwa hiyo tunaona kesi kuongezeka.
Cases are going to lose importance, and we're really going to have to focus on severe cases and hospitalizations because those numbers for cases are going to ebb and flow, and we're going to see spikes.
Cha msingi ni kuweka mbali na watu walio katika hatari kubwa ambao wamechanjwa, lakini kesi zitapoteza umuhimu na tutalazimika kuzingatia kesi kali na kulazwa hospitalini kwa sababu nambari hizo za kesi zitapungua, na haswa kama nchi zinavyopigwa na Omicron.
That's going to allow it to basically infect anybody at will, allow it to basically infect anybody at will. So we are going to see cases rise. The key is to keep this away from high-risk people who are not to lose importance, and we're really going to have to focus on severe cases, especially as countries get hit with Omicron.
Kulingana na ripoti iliyochapishwa na WHO jana siku ya Jumanne, idadi ya maambukizo mapya ya COVID ya anuai zote ilikuwa ni 57% barani Ulaya kwa wiki kabla ya Disemba 26 na 30% kwa Amerika. Lawrence Gostin ni mkurugenzi wa sheria wa afya duniani katika kituo cha sheria cha chuo kikuu cha Georgetown ameiambia BBC kwamba kirusi cha Omicron kimeleta changamoto kubwa. Jana Jumanne pia taifa la Ufaransa liliripoti maambukizo mapya patao 179,807, idadi kubwa zaidi ya visa vya kila siku barani Ulaya. Waziri wa afya wa Ufaransa Olivier Veran alionya kuwa kila kitu kinapendekezwa, ambapo taifa la Ufaransa linaweza kuona kama kesi zipatazo 250,000 za kila siku mwanzoni mwa mwezi Januari. Shirikisho linalosimamia shughuli za hospitali nchini Ufaransa limesema kwamba wiki hii limekuwa la hatari, huku maambukizi mengi yakionekana kuongezeka. Waziri Mkuu Jean Castex alitangaza vikwazo vipya vya mapema wiki hii kwamba usambazaji na nyongeza nchini imeongezeka na zaidi ya watu wapatao milioni 23 wamepokea nyongeza ya chanjo hadi sasa. Idadi ya nchi nyingine barani Ulaya pia ziliripoti kesi za kila siku jana Jumanne, ambapo maambukizi nchini Italia yamezidi kesi zipatazo 78,000 na kufikia rekodi mpya tangu kuanza kwa janga hilo. Pia ilirekodi vifo 202 na kufanya jumla vifo nchini kufikia 136,753. Ureno ilirekodi kesi mpya 17,172. Nchini Ufaransa, nchini Ugiriki, waziri wa afya Thanos Plevris ametoa wito kwa raia wa nchi hiyo baada ya nchi hiyo kuripoti kesi 21,657. Mamlaka za afya nchini Uingereza ziliripoti rekodi ya kesi 117,093. Data kamili ya COVID ya Uingereza haijapatikana katika kipindi cha sikukuu za Krismasi. Wakati miji kadhaa ikiwa ni pamoja na Paris, London na Berlin imegairi sherehe rasmi za mwaka mpya na baadhi ya serikali zimekuwa tayari kuleta vikwazo nchini kote. Watu nchini Ufaransa na Uingereza wametakiwa kutumia akili zao, huku mji mkuu wa Uhispania wa Madrid umesema utaendelea na sherehe zake na kuweka kikomo cha idadi watakaohudhuria katika uwanja wa Puerta del Sol. Wakati huo huo, taifa la Italia imepiga marufuku matukio yote kutoka nje pamoja na vilabu vya usiku vilivyofungwa, lakini hakuna vikwazo kwa mikusanyiko ya binafsi. Maelfu ya watu wameonekana kusimama kwenye foleni ndefu nje ya vituo vya metro na vituo vya mabasi. Shadrack Munsasu, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa hiyo kwa kina ukitaka kuisoma na kuona picha pamoja na video, tembelea mtandao wetu bbcswahili.com. Askofu mkuu wa Johannesburg ameongoza maombi ya mchana na kuweka maua nje ya makazi ya marehemu Askofu Mkuu Desmond Tutu huko Soweto, Afrika Kusini. Baadaye hii leo ibada ya ukumbusho wa dini mbalimbali inafanyika kwa heshima yake mjini Cape Town. Ni sehemu ya wiki ya matukio ya ukumbusho nchini Afrika Kusini kuadhimisha maisha ya kiongozi huyo aliyepinga ubaguzi wa rangi aliyefariki Jumapili akiwa na umri wa miaka 90. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Katika nia ya kuzuia kuenea kwa COVID-19 na Omicron, kanisa la Kianglikana limehimiza ibada nyingi ili kuzuia umati mkubwa wa watu kukusanyika kabla ya misa kuu ya mazishi yake iliyopangiwa mnamo mosi hapo mwakani. Mwili wa marehemu utakuwa katika eneo la kanisa la Kianglikana la St George's kwa siku mbili ili umma upate nafasi ya kutoa heshima zake za mwisho. Ni moja ya matukio mengi ya ukumbusho yanayofanyika Afrika Kusini kuadhimisha maisha ya kiongozi huyo aliyepinga ubaguzi wa rangi. Stephen Morio alisema Askofu Mkuu Tutu aliona wema kwa kila mtu ambaye alikutana naye.
He had hope, hope in God, hope in the people of this country.
Katika kufanya kazi kwangu naye kama na wengine, naamini kwamba alichochewa na imani yake kwa Mungu. Alikuwa na imani kwa Mungu sana, alikuwa na imani kwa watu, alikuwa na imani kibinafsi, alikuwa na imani kwa wengine, alikuwa na imani katika uwezo wa wengine. Aliamini kwamba kila mwanadamu amepewa imani na Mungu na wote ni wa kimungu.
He kept on saying, I have hope that this country will change.
Waombolezaji wengine waliendelea kumkumbuka kwa rambirambi na nyimbo. Miongoni mwa watu wengine ambao walitoa kumbukumbu zao ni binti yake akifahamika kama Thandeka Tutu Zashe, ambaye ametaja baba yake kama mtu aliyekuwa amependa kudhihirisha upendo wake kwa jamii yake na hata watu wengine. Thande alisema,
We were not there as he passed. My siblings and I were not there. But we had been with him the day before.
sikuwa pale wakati ambapo alikuwa anafariki, hata ndugu zangu pia, lakini tulikuwa tumemuona siku moja tu kabla ya kifo chake. Baba alipenda kukumbatia kila anayemfahamu. Alijua yeye hukumbatia watu. Kwa hiyo siku tulipokwenda kumuona, tulipanda juu ya kitanda chake na kumkumbatia kwa kuwa alipenda hivyo.
Sonke, we climbed onto the bed to hug him because that is so much who he was.
Desmond Tutu alishiriki katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi akishirikiana na Nelson Mandela na kuchochea harakati za kukomesha sera ya ubaguzi wa rangi iliyotekelezwa na serikali ya wazungu wachache dhidi ya weusi walio wengi nchini Afrika Kusini kuanzia mwaka 1948 hadi mwaka 1991. Pia alitunukiwa tuzo la Nobel mwaka wa 1984 kwa jukumu lake katika mapambano ya kukomesha mfumo wa ubaguzi wa rangi.
Kifo cha Tutu kinajiri wiki chache tu baada ya rais wa mwisho wa enzi za ubaguzi wa rangi FW de Klerk kufariki akiwa na umri wa miaka 85. Alikuwa askofu wa Johannesburg mnamo mwaka 1985 na akateuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza mweusi wa Cape Town. Alitumia nafasi yake ya hadhi ya juu kuzungumzia ukandamizaji dhidi ya watu weusi nchini mwake, siku zote akisema nia yake ni ya kidini na si ya kisiasa. Alifariki siku ya Jumapili tarehe 28 akiwa na umri wa miaka 90. Misa nyingine maalum ilikuwa imepangiwa leo majira ya jioni saa za Afrika Mashariki.
Saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu, Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zimeripoti ongezeko la juu zaidi la kila siku la maambukizi ya COVID tangu janga hilo lianze. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa hivi na kukumbusha tu kwamba matangazo haya yanakujia vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na pale unaweza ukasikiliza na vile vile kuchangia. Nitakuwa napitia baadhi ya jumbe, lakini kwanza tupate taarifa za spoti na Yves Bucyana akiwa Kigali.
Naam, kikubwa katika michezo ni mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta kukosa mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya Manchester City Januari tarehe mosi baada ya kukutwa na virusi vya korona kwa mara ya pili. Wasaidizi wake Albert Stuivenberg na Steve Round watachukua jukumu kwenye uwanja wa Emirates. Wachezaji wanne wa timu hiyo walikosa ushindi wa 5-0 dhidi ya Norwich mnamo 26 Disemba baada ya kukutwa na virusi. Mnamo mwezi wa tatu mwaka 2020 Arteta aliambukizwa virusi vya COVID kwa mara ya kwanza. Arsenal ambao wameshinda mechi nne zilizopita za ligi wako kwenye nafasi ya nne kwenye jedwali wakiwa na pointi 12 nyuma ya vinara Manchester City. Meneja wa Aston Villa Steven Gerrard na mkufunzi wa Crystal Palace Patrick Vieira walikosa mechi katika kipindi cha Krismasi kufuatia kuambukizwa virusi vya korona. Wakati huo huo, leo usiku zinatarajiwa kupigwa mechi mbili za ligi kuu ya Premier. Chelsea itakuwa wenyeji wa Brighton. Kiungo wakati wa Chelsea N'Golo Kante anatarajiwa kukosa nafasi ya kucheza baada ya kupata jeraha lingine la goti katika mchezo wa Boxing Day dhidi ya Aston Villa. Mechi nyingine ni Brentford kuialika Manchester City. Brentford inaweza kukosa hadi wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza kwa mechi hiyo dhidi ya Manchester City. Kwengineko, nahodha wa zamani wa Chelsea John Terry atarejea Chelsea katika nafasi ya ushauri wa ukocha katika akademi ya klabu hiyo. Beki huyo wa zamani wa Uingereza atafanya kazi na wachezaji na wakufunzi katika programu ya kukuza vijana ya Chelsea, ikiwa ni kazi isiyo ya kudumu na itakayoanza mwezi Januari. Terry mwenye umri wa miaka 41 alishinda tuzo kuu 15 katika miaka 19 kama mchezaji wa Chelsea kabla ya kujiunga na Aston Villa ambapo alikuwa meneja msaidizi mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Michezo leo, mimi ni Yves Bucyana.
BBC.
Jambo jambo, karibu kwenye Global Newsbeat. Mimi ni Isabela Mwagodi. Iweje umekaa kitako kwenye televisheni yako kumsikiliza mbunge uliyempigia kura ajadili miswada, kisha badili yake unagundua kumbe ni mwanandondi. Ndiyo kioja kilichogubika kikao cha bunge nchini Jordan. Mjadala wa mageuzi ya katiba ukawa kugeuziana makonde na vibao. Hivyo wanasiasa katika eneo lako washawahi kupigana hadharani katika bunge? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili. Msanii kutokea Uganda Daddy Andre ametoa kibao Mkawatewa akimshirikisha Bebe Cool na Selector Jeff. Kazi.
Upatanishi bila shaka inataka mtu mvumilivu. Si ajabu marehemu Desmond Tutu akitajwa na wanawe kama baba aliyependa kuwapiga busu kila saa na kuwakumbatia nyumbani. Ndiyo kumbukumbu ya binti ya Askofu Mkuu Desmond Tutu aliyefariki tarehe 26 Disemba akiwa na umri wa miaka 90. Tembelea mtandao wa bbcnews.com kusikiliza video hiyo. Sanamu mpya iliyozinduliwa ya nyota wa soka wa Ureno Cristiano Ronaldo imeleta tofauti ya maoni nchini India. Wengine wanadhani inawapa motisha vijana kupenda mpira wa mguu, lakini baadhi ya watu huko Goa wanasema ni matusi kuweka sanamu hiyo wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya Goa kupata uhuru wake kutoka kwa Ureno. Tembelea mtandao wa BBC News kusoma taarifa hiyo.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza tena,
Na msanii Zuchu ameweka kwenye Instagram yake wimbo Sukari kama uliotamba zaidi mwaka huu kanda ya Afrika. Anasema anaibisha aje na utafiti zaidi kumpinga Sukari na views, na imetumika mara milioni 106 katika TikTok.
akitaka nampa aisukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga.
Hii ni Global Newsbeat.
BBC.